Kutokana na matukio mbalimbali ya kiuhalifu yanayofanywa na baadhi ya watu nchini Tanzania, Jeshi la Polisi limeendelea kuvalia njuga vita hiyo, ambapo raia mmoja mkazi wa Kijiji cha Madizini katika Kata ya Mtibwa wilayani Mvomero mkoani Morogoro aliyefahamika kwa jina la Shabani Hatibu mwenye umri wa miaka 50 anashikiliwa na Jeshi la Polisi kwa tuhuma ya kumbaka binti yake wa kambo anayesoma darasa la tatu. Mutafungwa alisema awali binti huyo alilalamika kwa mama yake mzazi aitwaye Halima Issa mwenye umri wa miaka 32, mkulima na mkazi wa Madizini, kuwa anasikia maumivu makali anapojisaidia haja ndogo na kudai kuwa amebakwa mara mbili na baba yake wa kambo na kwamba alimtishia asiseme kwa mtu yeyote na endapo atasema atampiga. Kamanda Mutafungwa alisema binti huyo alidai kuwa kitendo hicho alifanyiwa Agosti 30 wakati mama yake alipokuwa amesafiri kwenda msibani mjini Morogoro. Alisema Jeshi la Polisi baada ya kupata taarifa hiyo kutoka kwa mama mzazi wa binti huyo lilianza upelelezi na kufanikiwa kumtia mbaroni mtuhumiwa huyo na kwamba hatua za kumfikisha mahakamani zitafuatwa mara tu upelelezi utakapokamilika. Kwa habari zilizosheheni uhakika wa mambo, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ile ya Instagram, Facebook na Twitter.